Kwamba naye mke lazima amheshimu mumewe. Inasema lazima lazima. Lazima. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ati ukipenda, ni lazima. Yaani ukikubali kuolewa ni lazima umpende mume wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwa tunasoma tukisahau hilo neno lazima. Kwa hivyo tuambie wasichana na wanaume ya kwamba kabla wajaoana, kama msichana anashuku kijana yule ambaye anataka kumuoa, kama anajihisi ya kwamba hawezi kumheshimu, hakuna haja ya kuingia ndani ya ndoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nitafundisha kwa njia tofauti ambao nadhani wote ni watu ambao mko ndani, labda imefika wakati mzee amekusinya, akupendi vile ulikuwa unatarajia. Sasa amekuachia mzigo kwa boma, haleti chakula, ufanyeje? Na Biblia inasema huna option, uko na neno moja tu, ni lazima umpende mmeo. Haisemi asipokufanyia ABCD, haisemi asipoonekana nyumbani, haisemi ya kwamba asipoleta chakula, haisemi ya kwamba asipokufanyia mambo yako, haisemi hivyo. Inasema umheshimu mume wako ni lazima. Bwana asifiwe.
Amen.
Heshima ni kitu ambacho huwezi kununua. Huwezi kununua. Unaweza kununua heshima na pesa ngapi? Eh? Kununua heshima lazima upewe pesa ngapi ndio heshimu tu? Kwa Kiingereza nasema heshima ni respect. Respect is earned. Eh? You must earn. Na unaheshimu namna gani wengine? So mama, katika uongozi wa kanisa, ingawa jambo hilo linaambiwa kwamba mke amheshimu mume wake na ni lazima, pia katika uongozi usipoheshima wengine huwezi kuheshimiwa na kazi ya ukuhani tunapata saa hii. Uliheshimiwa kwa sababu uliheshimu, na kiwango kile ambacho unaheshimu wengine, katika kicho kiwango ndicho watakuheshimu. Na je, utaheshimu wengine namna gani na wewe mwenyewe hujipi heshima? So heshima inaanzia kwako, si jambo ambalo utaenda mahali ufundishwe. Hapana, heshima inaanzia kwako. Ukitaka kuheshimiwa, ukitaka kuwa kiongozi mzuri, ukitaka watu nao wakurudishie heshima ambayo unaitaka, ni lazima wewe mwenyewe ujiheshimu. So una jukumu la kujiheshimu mwenyewe. Sasa kujiheshimu mwenyewe inahitaji pesa ngapi? Tunaelewana kweli? Ama mmeanza kulala? Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, sasa watu wengi hukosa kufanya kazi yao nyumbani, hukosa kulinda maboma yao, hupei kwa sababu wenyewe hawajipi heshima. Hawaangalii mavazi ya kuvaa mbele ya watoto, hawaangalii mavazi ya kuvaa mbele ya kanisa, hawaangalii mavazi ya kuvaa wanapoenda kwa kazi za shughuli mbalimbali. Sasa kama wewe mwenyewe huwezi kujiheshimu, huwezi kuheshimu mwili wako, huwezi kuheshimu mwenyewe, nani atakuheshimu? Bwana asifiwe.
Amen.
So nikitumia jambo hili nikitoa katika mafundisho ya leo ya kwamba lazima mke amheshimu mume wake. Mke hawezi kumheshimu mume wake kama huyo mke hajiheshimu. Na je, kama mke anaambiwa ni lazima aheshimu mume wake, na wewe uko ndani ya kanisa, sasa ukiwa ndani ya kanisa, kama mume wako unaambiwa mheshimu na ni lazima, unapokuwa ndani ya kanisa inafaa ulegeze msimamo wa heshima, udharau washiriki, ujidharau, ukuje kwa kanisa vile unataka, ufanye vile unataka. No, kama system ni kwamba mke amheshimu mume wake na ni lazima. Sasa kama unatoka nyumbani, wewe mke unaheshimu mume wako, unapoenda kanisani lazima pia uheshimu washiriki wenzako, uheshimu mchungaji wako, uheshimu askofu wako, uheshimu kuhani wako, kwa sababu ni lazima.